Mlango wa 7 mstari wa 7 hadi 11 inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Amen. 9 anasema, au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Au akimwomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu wema vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Amen. Anasema atawapa wema wao wamwombao. Amen. Amen. Andiko linasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ombeni, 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 ombeni nanyi mtafanyaje? Mtaona. Tafuteni nanyi mtafanyaje? Bisheni nanyi mtafunguliwa. Amen. Leo nataka tuwe na imani ya kwamba tunapobisha, tunapofungua, tunapoenda katika kila vigezo ambayo andiko linatueleza, basi Bwana atatuwezesha, Bwana atatupa neema, Bwana atatuwezesha kwa kila jambo. Haleluya. Ningependa kwamba siku ya leo, maana ni wengi muomba, mmeomba labda katika kazi, familia, mmeomba lakini bado hamjapata. Ni kwamba mnakosa ujasiri katika maombi, mnakosa ile ujasiri na ile imani katika maombi. Lakini anasema mnapoomba, mnapobisha, nani nitawafungulia, nitawafungulia malango ya mbinguni. Ukaijenge imani kwa Bwana, ukakuwe na ujasiri wa Bwana, ndiposa unapoomba akakupatia imani na ujasiri. Maana sasa unaweza kuwa unaomba, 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 lakini huna ile imani, basi hutafaulu. Maana huna imani. Imani ndio chanzo cha baraka, imani ndio chanzo cha kuinuliwa, ndio chanzo cha kufunguliwa, ndio chanzo cha wewe kupata uponyaji. Imani ya Bwana. Anasema katika 11 anasema, basi ikiwa nyinyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamuombao? Amen. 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 Bwana anasema ikiwa nyinyi mlio waovu mnaweza kuwapa wana wenu vipawa vyema, je, si zaidi ya mimi Baba yenu aliye mbinguni? Yaani yeye ni zaidi. Anasema yeye ni zaidi. Unapomuomba amani, anakupa amani zaidi. Unapobisha malango ya amani, anakufungulia zaidi. Unapobisha kwa ujasiri, anakufungulia. Maana amenena, je, ikiwa ninyi waovu mnaweza kuwapa vipawa vyema wana wenu, je, mimi si zaidi? Je, yeye si zaidi? Zaidi. Umebisha malango hayafunguliwi. Umebisha malango hayafunguliwi. Nataka uwe na ujasiri katika maombi, uweke imani mbele, ndiposa malango yako yakafunguliwe, ndiposa maombi ya majibu yako yakaonekane, ndiposa ukapate kuinuliwa katika viwango vingine, ndiposa ukapate kibali mbele za Bwana. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 Mstari wa 14 unasema, na huu ndio urithi tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia tuomba chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Amen.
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 Andiko linasema, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Amen.
Amen.
So uko na ujasiri katika maombi yako, uko na ujasiri katika kubisha kwako, uko na ujasiri unapotafuta. Maana anasema ya kwamba na huo ndio ujasiri. So ukiwa huna ujasiri, basi sijui kama itakuwaje. Unapaswa uwe na ujasiri ndani yako ya kwamba unapobisha malango na yatafunguliwa, unapobisha malango na yatafunguliwa, unapobisha malango na yatafunguliwa. Unapoomba chochote kwa Bwana utapata. Unapokuwa na ujasiri ndani yako, imani uijenge na ujasiri pia ndani yako, ili unapoingia katika maombi, ili unapoomba, ili misukosuko inapoinuka, unapomwambia Bwana, angalia hili niondolee, kwa ujasiri naye anaondoa. Maana umeweka ujasiri ya kwamba Bwana ndiye nguzo yangu, ninapokataa, ninapovunja, Bwana anakataa na kuondoa. Maana umeweka ujasiri ndani yako. Haleluya. Twende mbele za Bwana na tuwe na ujasiri ya kwamba kwa kila jambo unalotenda mshirikishe Bwana awe mbele yako na akujaze na ujasiri, ili ambapo naenda kuomba, kama ni maombi, Bwana akajaze na Bwana akatimiza haja za moyo wako. Kama unatafuta unachotafuta, bora kiwe kema. Anasema anawapa wao watafuta vyema vyema, si kwamba eti kwa tamaa za mwili wao, no, kilicho chema ndio Bwana huwapa. Amen. Simame tuende mbele za Bwana. Tusimame, tusimame tuende mbele za Bwana. Ningependa tu uombe, naye Bwana atakupatia, na utafute na utaona, na ukabishe malango, naye Bwana atakufungulia. Ni mengi umepitia, ni mengi umeona, ni mengi ambayo yanakuvunja, ni mengi ambayo unapitia, ni milima, ni milima, ni milima, ni milima ambayo unapitia, lakini Bwana siku ya leo amesema, bisha malango, abisha nami nitakufungulia, abisha nami nitakufungulia, abisha nami nitakufungulia. Malango ya mbinguni yanafunguka, malango ya mbinguni yanafunguka kwa ajili ya neema yako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya huduma yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, malango na yafunguke. Enda mbele za Bwana, ambia Bwana hitaji lako. Bwana, unao ujasiri kwa Bwana, unao ujasiri ya kwamba unaloomba mbele za Bwana basi unapata, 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 unapata kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Omba mbele za Bwana, amba Jehova, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Naomba tu uwepo wako, naomba tu nguvu zako, natafuta tu njia zako, natafuta tu kibali chako. Jehova, nabisha malango ukapate kunifungulia, ukanipe neema, ukanipe wepesi, ukanipe ushindi, ukanipe kibali. Bisha malango hayo, bisha malango hayo, bisha malango hayo, bisha malango hayo, katika jina la Yesu upokee amani na upendo, uvumilivu, na njia zako zikafunguliwe, na Njia zako zikafunguliwe na ukapate wepesi katika kila jambo unaloenda kuendesha, na milima iondolewe katika maisha yako, na masumbuko yaondolewe katika maisha yako, na vileo viondolewe kwa jina la Yesu. Jehova akupe lililo jema katika maisha yako. Jehova akuangazie mema katika maisha yako. Ubeshe tu malango, ubeshe tu malango, ubeshe tu malango. Anasema kwamba akiwa na wewe uko salama, akiwa na huyu Yesu yupo salama. Unapoenda kwa ujasiri, unapoomba kwa ujasiri, unapoomba kwa imani, hakika utapata, maana uko na Bwana, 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 uko mahali pasawa, uko mahali pasawa, uko mahali pasawa, uko mahali pasawa. Asante Jehova, Bwana ni Bwana. Asante Baba, Bwana ni Bwana. Asante, asante Jehova. Nikiwa nawe ewe Bwana, nikiwa nawe nipo salama. Nikiwa nawe ewe Bwana, nikiwa nawe niko salama. Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe niko salama. Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe niko salama.
Ndani yangu nikiwa na wewe niko salama.
Nikiwa nawe Baba, maishani mwangu, nikiwa nawe niko salama.
Ndani yangu nikiwa na wewe niko salama.
Maishani mwangu Baba, nikiwa nawe, nikiwa nawe niko salama.
Nikiwa na wewe ndani yangu, nikiwa na wewe niko salama.
Maombi yangu ninayokuomba, nikiwa nawe niko salama.
Ndani yangu nikiwa na wewe niko salama.
Ninapotafute uso wako Baba, nikiwa nawe niko salama.
Ndani yangu nikiwa na wewe niko salama.
Ninapobisha malango ya amani, nikiwa nawe utanifungulia.
Nikiwa na wewe ndani yangu, nikiwa na wewe niko salama.
Ninapobisha malango ya uzima, nikiwa nawe niko salama.
Ndani yangu nikiwa na wewe niko salama.
Na milima iinuke mbele zangu, nikiwa nawe niko salama.
Ndani yangu nikiwa na wewe niko salama.
Misitu itekwe ila nikiwa nawe Baba niko salama.
Ndani yangu nikiwa na wewe
Niko salama.
niko salama.
Niko salama.
Niko salama.
Niko salama.
Niko salama.
Niko salama. Niko salama.
Niko salama.
Niko salama.
Niko salama.
Niko salama. Niko salama. Ninapobisha malango ya kibali, nikiwa na wewe utanifungulia.
Ndani yangu nikiwa na wewe niko salama.
Wako Baba, nikiwa na wewe nitaona.
Nikiwa na wewe ndani yangu, nikiwa na wewe niko salama.
Shida zangu Baba nazileta mbele zako ili niwe salama.
Nikiwa na wewe ndani yangu, nikiwa na wewe
Niko salama.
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 Niko salama. Niko salama. Niko salama. Niko salama.
Hitaji langu Baba, najua nitapata.
Nikiwa na wewe ndani yangu, nikiwa na wewe niko salama.
Haleluya. Ninakutafuta Baba, mbele zako najua Baba, nitaona.
Nikiwa na wewe ndani yangu, nikiwa na wewe
Ninapobisha malango, najua wewe Bwana wangu Yesu utanifungulia.
Nikiwa na wewe ndani yangu, nikiwa na wewe niko salama. Niko salama. Niko salama.
Utanipigania.
Nikiwa na wewe ndani yangu,
Haleluya.
niko salama. Niko salama.
Waniache najua kwangu niko salama.
Nikiwa na wewe ndani yangu, nikiwa na wewe niko salama. Niko salama. Niko salama. Nikiwa na wewe ndani yangu, nikiwa na wewe niko salama. Nikiwa na wewe ndani yangu, nikiwa na wewe niko salama.
Najua wewe
Nikiwa na wewe ndani yangu, nikiwa na wewe niko salama. Ndani yangu, nikiwa na wewe niko salama. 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 Nikiwa na wewe ndani yangu, nikiwa na wewe.
Jehova, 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 nguvu zako, uweza wako, uwepo wako, tamalaki, Jehova, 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 wanao wakiwa nawe wapo salama, wapo salama, wapo salama, wapo salama, wapo salama, wapo salama, katika jina la Yesu. Nanena uzima, nanena amani, nanena kufunguliwa, nanena kuinuliwa katika watu wako, katika jina la Yesu. Uachilie sasa, uachilie ukuu Jehova, wanakutafuta Jehova, ukawafanikishe, ukawafanikishe, ukawafanikishe katika jina la Yesu. Unatafuta uso wako Jehova, wacha wakauone wanapobisha malango, wacha ukawafungulie, ukawape wepesi na vibali, ukawape ushindi Jehova, ukawafute machozi ya duniani wanapotafuta Jehova, wakapate, ukawafungulie Baba, wewe ni Bwana, ukafungulie Jehova, wewe ni Bwana, tawala Baba, kawezeshe Bwana. Asante kwa neema, asante kwa uwezo, maana umetenda mambo ya ajabu, na sisi tumeomba na kuamini. Amen.